Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Juni 19 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuzungumze uchambuzi wa magazeti yaliyoweza kuandikwa mbele ya vichwa vya habari vya magazeti. Mkononi mwangu nina gazeti la Uhuru la michezo, kurasa wa nyuma likiandika Gamondi kicheko Yanga. Kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African amesema kwamba kwake yeye ni kicheko. Kicheko gani hiko? Ni kuhusiana na Augustine Okrah kuweza kumpa mkono wa kwaheri kuondoka katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa, kwani ripoti ya Gamondi ikieleza kwa maana kwamba Okrah hayupo kwenye mipango ya kocha huyo Miguel Angel Gamondi msimu unaofuata. Waziri Junior hatua katika rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivi sasa uongozi wa klabu Simba unafikiria nini ambacho kinachotakiwa kwenda kufanyika kwenye usajili wa mshambuliaji pale mbele, na imani Simba wanataka kwenda kuboresha kikosi chao cha wana Lunyasi. Simbu fiti kutakata Olympic Ibrahim Class ulingoni. Hilo ni gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma. Ujerumani Hungary kinaeleweka Euro leo. Hilo ni gazeti la Uhuru likiweka wino wake wa kukoleza kwenye vichwa vya habari ukurasa wa nyuma katika gazeti hile la Uhuru. Gazeti la Uhuru likiweza kuandika hiko ambacho kinachoonekana hapo mbele. Gazeti la Habari Leo michezo ukurasa wa nyuma likiandika kwamba FIFA yazifungia klabu tano kusajili dirisha hili la usajili msimu huu wa 24 25. FIFA yazifungia klabu tano kusajili klabu ambazo zinazopatikana katika taifa hili la Tanzania. Ntibazonkiza yametimia ndoa ambayo waliokuwa wameweza kufunga klabu ya Simba pamoja na Saido Ntibazonkiza, ndoa yao imetimia sasa rasmi. Saido Ntibazonkiza ameweza kuachana na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na mkataba wake kutamatika katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Gazeti la Nipashe michezo likiandika ukurasa wa mbele kabisa wino ulioweza kukolea mpande wa kulia kwangu. Gazeti ambalo nililoweza kulishika hapa mkononi mwangu likiandika kwamba Saido asepa na mabao 24 kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Saido Ntibazonkiza ameweza kuachana na klabu hiyo ya Simba huku akiwa na idadi ya magoli 24 katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Msuva afungua milango katika klabu hiyo ya Yanga. Dili hili ni la muda mrefu kwelikweli, huku tetesi zikisema kwamba Simon Happygod Msuva huenda akaenda kujiunga na miamba hiyo nchini Tanzania, Dar es Salaam Yanga African, kwani hii itakuwa ni mara ya tatu sasa tetesi hizi zikizungumzwa mara kwa mara kuhusiana na Happygod Msuva kujiunga na miamba hiyo, mabingwa wa kihistoria katika taifa hili la Tanzania. Ina ukweli gani? Tusubiri na tungoje kuona hizi taarifa kuhusiana na Simon Msuva kutaka kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati, Dar es Salaam Yanga African. Hii itaenda kuenda kuboresha kwenye kikosi chao cha wananchi msimu unaofuata, msimu wa 24 na 25. Msuva afungua milango kwenye klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Tetesi huenda zikawa kweli. Msuva je, anastahiki kuwepo kwenye kikosi hiko cha wananchi?
Dar es Salaam Young African kutokana na kusheheni kwa baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Gazeti la michezo Zanzibar Michezo likiandika Yanga na wenzake wafungiwa na FIFA. Yanga pamoja na klabu 4 kutoka hapa Tanzania bara zimeweza kufungiwa kutokana na madeni wanaoweza kudaiwa kutokulipa kwa wachezaji wao ambao walioweza kuwasajili dirisha dogo la usajili, huku Yanga ikikabiliwa na deni hilo kutokumpa fedha zake Augustine Okrah ambaye huyu alikuwa mchezaji wa zamani wa Wekundu Msimbazi Simba. Saido achana na klabu hiyo ya Simba. Sasa gazeti la Mwana Habari ukurasa wa mbele, Saido Ntibazonkiza aambiwa asante kwa kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Hilo ni gazeti la Mwana Habari ukurasa wa nyuma likichagiza na kuandika hivyo, Saido Ntibazonkiza amepewa mkono wa kwaheri kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Takriban magazeti yote hii leo yaliweza kutoka Juni 19. Habari moto, habari kubwa ni kuhusiana na Saido kuachana na miamba hiyo ya Afrika. Chelsea kuanza na Manchester City msimu mpya wa ligi kuu England, huku Borussia Dortmund wazungumza na Klose. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma likiandika nalo, mbunge Asenga atimiza ahadi yake KDFA. Bunge Asenga atimiza ahadi yake KDFA, na Saido Ntibazonkiza naye apewa thank you na klabu hiyo ya Simba. Gazeti hilo hilo la Wamachinga Sports ukurasa wa nyuma wa gazeti hili nikishika hapa kwa chini kabisa likiandika Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari watambiana kuelekea katika mchezo wa hisani, mchezo ambao tena kupigwa tarehe 22, Team Job pamoja na team Kibwana Shomari, nani ataibuka na ushindi siku hiyo ya leo. Gazeti la Raia Mwema michezo ukurasa wa nyuma likiandika Kenya, Zambia, Nigeria kukiwakilisha Afrika kombe la dunia. Kenya, Zambia, Nigeria kuwakilisha Afrika kombe la dunia. Dirisha la usajili kutafuta wa nje sawa, lakini likiandika kuacha message ikiwa hewani. Dirisha la usajili kutafuta wachezaji wa nje, hii itakuwa sawa. Hivyo ambavyo alivyoandika gazeti hilo. Gazeti la Uelekeo Sports nimeshika hapa likiandika Dickson Job aomba radhi makocha Stars kutokana na ile kashfa ambayo ikiwa kimkabili Dickson Job kutokuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Sasa amekiri kosa na kuwaomba radhi makocha wao. Dickson Job mchezaji wa Dar es Salaam Young African akili kuomba radhi. FIFA yaifungia Yanga kusajili na mambo kadha wa kadha. Gazeti la Sports Tanzania leo likiandika kazi ipo. Huyu ni Tchakei kurithi Saido likiandika gazeti la Sports Tanzania leo likiandika Tchakei kurithi mikoba ya Saido Ntibazonkiza kwenye klabu hiyo ya Simba, likiacha swali hadharani na kujiuliza, je, hizi taarifa za Tchakei kujiunga na klabu ya Simba zina ukweli gani? Gazeti la Majira kurasa wa nyuma michezo likiandika kisa cha Augustine Okrah Yanga yaiburuza FIFA. Kisa cha mchezaji kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African Augustine Okrah yaiburuza Dar es Salaam Young African kufungiwa kuto kusajili. Gazeti la Demokrasia michezo ukurasa wa mbele, ukurasa wa nyuma likiandika rais wa TFF aibariki makocha wazawa, Uchebe auliza mkataba wa Mkude Yanga. Gazeti hilo. Gazeti la Wamachinga likiandika Ntibazonkiza naye apewa mkono wa kwaheri Dickson Job. Hili niliweza kulipitia hapo awali likijirudia hapo mkononi mwangu kulishika.
Hapo utakuwa ni mwisho wa uchambuzi wa magazeti hii leo, ikiwa ni Juni 19 ya mwaka 2024. Hapo utakuwa ni mwisho wa kukuletea vichwa vya habari vilizoweza kusheheni mbalimbali matukio ambayo yaliweza kuandikwa na vichwa vya habari ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma, huko ikiandikwa kwa wino wa kukoleza, wino wa kijani, wino wa bluu, wino mweusi na wino mwekundu. Lengo ni kuhakikisha habari na matukio ya kimichezo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Tukutane kesho na ni siku. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kutembelea kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Twitter huko kote tunapatikana kupitia BM News TZ, na upande wa YouTube pale tunapatikana kupitia BM News TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa habari za kiburudani hapa utazipata. Hii ni BM News TZ. Hapa nilikuwa na kusomea habari za kimichezo kwenye magazeti ya hii leo.